Mimi nishawahi kuwa mgombea. Nishawahi kuwa mgombea wa nafasi ya niliomba ridhaa ya kuwawakilisha wanadarasa wa upande wa bweni letu. Niligombea nafasi ya udomlida na nikapita kwa kishindo. Na baadaye baadaye mbele nikaenguliwa.
Wakaja kuona tumempa mtu nafasi. Yeye ndio muongoza maovu baada ya kupunguza maovu.
No, issue sio maovu. Yaani issue,
Walikufanyia figisu?
Hapana. Kwa sehemu unatolewa afu unaona, mbona kama hii hapa ilibidi iwe hivi? Kwa sababu nilikuwa na ile ushikaji sana. Yaani washikaji wengi sana. Yaani nilikuwa sometimes naongea na washikaji Kiswahili, kwa sasa siwezi nikaandika Swahili speaker. Yaani kuna hiyo sasa, asa, anakuja labda mwalimu akuta kundi linaongea Kiswahili. Na wewe tena kiongozi upo nao unaongea Kiswahili. Badala wewe uasisitize wenzako zungumzeni Kiingereza, wewe upo nao hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza huko namna za uongozi, kwa hiyo nikaja nikajua hivyo, kumbe ukiwa kiongozi kuna vitu inabidi vibadilike, inabidi ukubali, kuna kutukanwa, kuna marafiki utawapoteza.
Moja ya kitu ambacho kipo kwenye uongozi ni pressure. Yaani kwa mfano sasa hivi hapa mi niliwahi kugombania uongozi wa burudani.
Ila kugombania?
Kugombania.
Hiyo chuo?
Na sio chuo, ilikuwa ni O level. Kwa nikashindwa sijui kwa kura 5, sijui 4.
Inauma.
Inauma sana.